Yes. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana amekuwa mwaminifu, aminifu pia kwa mwaminifu upande wako. Amekuwa mwema. Hallelujah. Bwana amekuwa mwema upande wako. Sometime unashindwa utaongea lipi na utaliacha lipi. Sometime unashindwa utafanya nini na utafanya nini. Sometime inaumiza moyo, inaumiza moyo. But Biblia inasema ya kwamba Bwana akiwa upande wako, ni nani huyo atakayekuwa kinyume chako? Unapata ya kwamba hakuna. Hakuna. Bwana akiwa upande wako, hakuna yeyote anaweza kuwa kinyume chako. Maadui wanaweza wakainuka, ni kweli, wanaweza wakapanga mambo yao, lakini Bwana akiwa upande wako, hakuna yeyote wa kuzuilia. Usiku wa leo niko hapa kwa ajili ya maombi. Nikiliombea kanisa la Kristo. Naombea kanisa la Kristo kwa yale mambo ambayo yanatendeka, mambo ambayo yanafanyika. Watu wameacha Injili, watu wameacha neno la Mungu. Ndio maana wamefika mahali wanachukia mpaka wabeba maono wa Mungu. Wanadamu sometime wanakuwa wangumu kuwaelewa. Mtu akifanikiwa akose kutenda mema, anajipenda. Na mtu akifanikiwa aanze kutenda mema, huyo ni mwizi. Hili jambo limeniumiza the moment nimewatch hiyo video senior ya kwamba kwa cell na watu wanaongea mambo yao. Watu wanaongea mambo yao, sio tumeona TikTok. Watu wa Mungu, kuweni waangalifu kile kitu ambacho kinaendelea mahali hapa, maana kuna vikundi ambavyo vimeinuka kwa ajili ya jambo hili. Tumeona ni watu wengi ambao wanafanya mission kama hizi ama mission kama hizi hapa YouTube, ni watu wengi mno. Lakini why wa target familia za watu wawili? Inafika mahali mpaka wanaweka watumishi wa Mungu. Mtu anataja kwamba Pastor Nancy is not a pastor, is an acting pastor. Unabaki unauliza maswali, dunia imefika wapi? Wanadamu wanataka nini? Wanadamu haswa wataka nini? Why don't we focus on our things? Ukiona kwamba hili jambo ni ngumu, hatuwezi kulifanya, ama hili jambo ni ngumu, si la kiungu, tuachane nalo, tufanye ya kwetu, kuliko niseme kwamba hii ni mbaya na ningali nafuatilia hilo mbaya. Mtu wa akili utafikia wapi the moment ulikuwa unasaidia uende ushtaki mwenzako ya kwamba amecon, ila hali wewe mwenyewe ulitoa fedha zako kwa moyo ule wa kusaidia. Biblia inaniambia kwamba tenda wema, nenda za kwako. Using'ang'ane kwamba pesa ambayo nimepatiana imefanya nini. Mambo kama hayo tumeona hata katika kanisa la Mungu. Kuna wale watu wanatoa hata sadaka lakini wanafuatilia, zimeenda wapi? Ni pastor amekula ama zimefanya mambo gani? Watu wamekuwa na maswali kama hayo. Toa nenda vyako, lakini the moment utatoa, ifika wakati uanze kunung'unika yale uliyatenda, hakika your downfall ndio inaanza. Anguko lako ndio linaanza. Hii jambo ni ukweli. Watu wengi anguko lao linaanza. Hata ikuwe kweli vile tunasema kwamba Pastor J an act, Senior Dave an act. Ukweli ni kwamba downfall ya watu inakuja Maana nilipokuwa katika maombi, kuna mambo nilikuwa ninaomba Mungu anipe ufunuo na anipe njia ya kwamba nitasimama upande gani. Mungu akanipa ufunuo katika kitabu cha Psalms, kwenye kitabu cha Psalms 18, 18 kuanzia 42, inasema ya kwamba nikawaponda kama mafumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Hayo ndio mambo ambayo Bwana anayakusudia kuyafanya. Haya ndio mambo ambayo Bwana anakusudia kuyafanya, ya kwamba nikawaponda wote kama mafumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Ya kwamba kuna wale ambao Bwana anaenda kuwaponda na anaenda kuwatupa njiani kama matope ya njiani. Hilo ndio jambo ambalo Bwana amekuwa akizungumza. Umeniokoa na mashindano ya watu. Hilo ndio jambo ambalo linakuja kwa hizi familia mbili. Hilo limekuwa la maadui ambao wamesimama, lakini kwa hizi familia mbili Bwana anaachilia ufunuo huu ya kwamba umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa kwa cha mataifa, watu nisiowajua walinitumikia. Hili ndio jambo ambalo Bwana atalitenda after haya mambo yote, after maadui kupondwa na kufinywa na kutupwa nje kama matope. So na nyinyi Bwana anasema nini? Ya kwamba ameshawashindia, msiwe na hofu katika mioyo yenu. Msiwe na hofu. Pastor J, usiwe na hofu. Familia yako isiwe na hofu. Daudi usikuwe na hofu, Pastor Nanzi usikuwe na hofu, na wengine wote, Pastor Joshua usikuwe na hofu, maana kuna mambo ambayo Bwana anaenda kuyatenda. Biblia inasema ya kwamba umeniokoa na mashindano ya watu. Mashindano, nasikia kwamba kila mtu anatupa. Huyu anasema hii ndiyo ya kweli, huyu anasema ya kwamba hii ndio yake ya ukweli, huyu anasema ya kwamba hii ndio yake ya kweli. Lakini mwishowe Biblia inasema ya kwamba Bwana amewaokoa na mashindano ya watu ambao ni wengi. Umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Anaenda kuwainua kiwango kikubwa. Ndio maana mnaona kwamba mnapigwa mawe, lakini follower wenu wanaendelea kuongezeka, na wale ambao wanasema kwamba ni exposer, na wale follower wanafanya nini? Wanaanza kupunguka. Sielewi kama watu wameconfirm hilo jambo ya kwamba wakati nyinyi mnapigwa, the moment mnainuliwa, na hao wanafanya nini? Wanashuka. Wanashuka. So hili ndio jambo ambalo Bwana haswa analikusudia kulifanya kwa ajili ya maisha yenu. Bwana analikusudia kufanya kwa ajili ya familia za kwenu, ya kwamba anaenda kuinua watu wawatumikie nyinyi, kwa sababu mumeshainuliwa. Mumeshainuliwa. Hamuko katika kiwango kile, bali Bwana ameshawasongesha kwenye kiwango kingine. So msikate tamaa, msikate tamaa. Na yote pia ambaye ananisikiza, usikate tamaa. Licha unaweza ukayaona mengi, ukayapitia mengi, usikate tamaa. Mungu yuko ni kwa ajili yako. Mungu yuko ni kwa ajili ya familia yako. Sometime inaonekana kwamba ni mzigo mgumu, sometime inaonekana kwamba haya mambo haitawezekana, but I came to tell you that inawezekana. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Katika macho ya kawaida wanaonekana ya kwamba ni wengi sana. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ama yule ambaye alikuwa anamtumikia Eliya akasema, hapana, hawa watu ni wengi, tutafanya nini? Eliya akamwambia hapana, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Akafumbuliwa macho, maana yeye alikuwa anaona mambo ya mwili. The moment macho yake ya ndani yalipofumbuliwa, ndiye akaona yale ambayo Bwana alikuwa ameyakusudia kuyatenda. Ikaonekana kwamba walio upande wao walikuwa wengi, wanajeshi walikuwa wengi kuliko walio upande wao. Ni Mungu anayetupigania hizi vita, si ya kwamba tutapigana wenyewe, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayeenda kutupigania, anayeenda kututia nguvu, anaenda kuachilia neema na mamlaka. So msitishwe, msitishwe ya kwamba A, B, C, no, msitishwe. Neema ya Bwana inaenda kushuka juu yenu, upako wa Bwana unaenda kushuka juu yenu. Tunawaombea ya kwamba Bwana atume msaada, asiaibishe watumishi wake. Maana kwa jambo hili kifanyika, vile naliona, watu ambao wanaenda Kupata aibu ni watumishi wa Mungu, because wamekuwa mahali pale kwa ajili yenu, wamekuwa mahali pale wakitamka neema kwa ajili yenu, mwisho wameanza kuchafuliwa heshima ya kwamba ni acting. So twaomba ya kwamba Mungu athibitishe kila ambacho kimejificha, maana katika mambo haya kuna mambo ambayo yamejificha. Ndio Bwana akanipatia unabii huu ama ujumbe huu ya kwamba anaenda kuwafinya wengine, wengine wanaenda kufinywa watupwe nje kama matope, na wengine wanaenda kuinuliwa na anaenda kuinua watu wengine ili ya kwamba wafanye nini? Waweze kuwatumikia nyinyi. Nyinyi ambao sasa mnaonekana kuwa tapeli. Kuna jambo ambalo Bwana analizungumza. Hili ndio ujumbe ambao niko nao juu yenu, ya kwamba Bwana anaenda kufanya nini? Kuwainua. So msikate tamaa mkachoka. Sometimes inaumiza moyo. Sometimes mtu anaweza akachoka. Je, Mungu yuko? Mbona watendao wema ndio wanayopitia mambo magumu? Mbona watendao wema ndio wanapitia mambo magumu? Msikate tamaa. Na yeyote pia kwa mahali pale ananisikiza, ungependa niombe na wewe, kuna mambo magumu ambayo unayapitia katika maisha, kuna mambo magumu ambayo yamekusonga, wengine ndoa zimekuwa mzigo katika maisha yao, wengine kazi imekuwa mzigo katika maisha yao. Ungependa tuweze kuomba na wewe, namba yangu iko pale. Unaweza ukanipigia simu wakati wowote, unaweza ukaitumia any message kwa WhatsApp. Nitaomba na wewe, nitakupa maelekezo ya kiungu, na Mungu wa neema atatenda mema. Acha tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, mfalme wa falme, Baba utendaye, Baba unenaye, jina lako liinuliwe, jina lako litukukwe, kwa sababu wewe ni mwema. Mfalme wa amani, watumishi wako wamefungwa. Bwana, unajua yale ambayo wanayapitia, unajua yale ambayo Bwana inawasonga maisha yao. Bwana, shusha kibali, shusha neema kwa ajili ya maisha yao. Funja kila lawama zote, funja kila mizigo, funja kila mapepo na majini, mawazo ya mwanadamu, kaweze kuyafunja katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kuzimu, roho za waganga, roho za wachawi, kaweze kuondoa katika jina la Yesu. Na wote Bwana wasikilizaji, mwana wa Mungu, wapiganie. All my fans, my Lord, usiwapite, usiwawache. Natamka jambo la ushindi juu yao, natamka jambo la neema juu yao, natamka jambo mfalme lenye mamlaka juu yao. Usiwapite, usiwawache. Kwa Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Thank you Jesus. Bwana watende mema na Bwana wapiganie. Make sure ume subscribe to our channel, ume like the video, ume share. Using'ang'ane kuhusu mawazo ya wanadamu ya kwamba wanaongea nini. Wewe ng'ang'ana na yale ambayo Mungu anazungumza kuhusu maisha ya kwako. Usichukie watu wengine kwa sababu umeona wengine wakiwa wamewachukia. No, wewe tenda kulingana na yale Mungu amekusudia uweze kuyafanya. Asante sana.